TV, Praise and Worship ya Advance TV.
Ya mwanadamu yananuka. Nikitoa sigara mdomoni shwari, harufu nzuri tu. Akahama, akasema nikahama, nikaenda mbali kidogo, nikatulia, nivute sigara yangu. Nikaitoa sigara naiweka mdomoni, harufu ya mavi ya mwanadamu. Tena nikashupaza shingo, nikachukua kiberiti, harufu inapanda inapanda mpaka kichefuchefu. Nikatoa sigara mdomoni, harufu ile ikakatika. Akasema usiku hapakuchi bila mimi kuvuta sigara. Usiku tena akasema nikajaribu hivyo hivyo, kwa kweli ilishindikana. Na hadi sasa ninavyoongea sigara zile ziko mfukoni, zimevungukia mfukoni.
Amen.
Na tangu nilivyoongoza sana toba mpaka leo Jumanne jioni sijakwenda tena kwenye pombe. Nikamwambia katekista, umemuona Yesu leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unayeteswa na sigara na pombe, amini usiamini, hilo ni pepo. Unayeteswa na bangi, hilo ni pepo. Unayeteswa na tamaa ya wanawake na wanaume, hilo ni pepo. Kimbilia kwa Yesu akuondoe hilo pepo. Ukiondokana na hilo pepo utakuwa salama. Embassy inauzwa shilingi ngapi wapendwa? Embassy shilingi ngapi? Imepanda bei. Yaani ilikuwa 250 tukastuka. Leo iko kwenye 300. Embassy ukivuta 4 ni shilingi ngapi? Maisha yamekuwa magumu. Vitoto vinakula madagadaga ya Mwanza, vitoto havijui nyama, vitoto vinashinda njaa. Pesa yako inaishia kwenye embassy, pesa yako inaishia kwenye sigara, pesa yako inaishia kwenye pombe. Nataka nikwambie mji huu ya kwamba Kristo Yesu amekuja kukutoa katika mateso hayo.
Amen.
Nasema hayo ni mateso.
Amen.
Yupo kijana tunaye hapa katika mkutano, alikuwa hapa Chasimba anauzauza pombe jioni. Alikuwa na duka hapa hapa Chasimba anauzauza pombe hapa. Tulipomhubiri habari njema akaokoka, akaacha kuuza pombe, wakamfukuza. Akamwambia usikanyage tena hapa, unaacha kuuza pombe wakati ndio inatupa uchumi sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana anasema ikifika jioni watu wanakunywa mpaka wanakopa pombe. Yaani hela inaisha anakopa. Unashindwa kukopa unga, unakopa pombe. Watu wanakopa unga lo, hawakopi pombe. Na si kwamba unapenda kukopa pombe, si kwamba unapenda ukope sigara, ni kwamba umeshikwa, umekamatwa, uwezi. Lakini jioni ya leo ninakualika viwanja hivi, kiu ya pombe na sigara utaiacha hapa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Embassy ni 300, kipato chako 4,000, una watoto watatu na mke wako namvika vika mitumba mitumba tu, hauna uwezo wa kumvika nguo mpya kwa sababu pesa inaishia kwenye embassy. Ukisema uchukue kitambaa umshonee mashona ina 30,000. 30,000 umeshakula embassy, utaipata wewe? Kwa unaenda pale Tandika unachukua suruali hazina nyuma wala mbele. Yaani suruali ukimvika mtoto nyuma ndo mbele, mbele ndo nyuma. Yaani haina pa kukojolea, ndo watoto wako wanavaa kwa sababu pesa inaishia kwenye embassy. Mke anavaa sindiria mpaka inachanika chanika. Pesa inaishia kwenye embassy. Nguo za ndani zinararuka, nguo za nje na kanga mbili. Tangu namuoa hajui nguo, pesa inaishia kwenye embassy. Kimbilia kwa Yesu akuokoe. Dini yako imeshindwa kukuokoa, dhehebu lako limeshindwa kukuokoa, Yesu amekuja kukuokoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunayo mamlaka ya kutisha miungu yote inayokutesa. Una uvimbe tumboni, una kansa ya matiti, unachelewa kuolewa, uzuri unao, sura safi kabisa kama malaika, jicho ukiangalia ni kama vile mzungu, lakini hakuna kukwambia kisia, hakuna. Unabadilisha Vazi hivi, mwisho wa siku unashona msuko wa kwenda kilioni wapi? Unatengeneza tena msuko mwingine unapanda juu kama vile gorofa wapi? Unasema basi nitaongeza na kalolaiti mimi. Nisikilize, mateso hayo leo ni mwisho.
Amen.
Wako watu ambao wamefungwa wasiolewe, wamefungwa wasioe. Akipata mchumba vinavurugika. Si kwamba amemtukana, si kwamba sio mzuri, ni kwamba amefungwa. Leo tumekuja kuwafungua waliofungwa.
Amen.
Nasema leo tumekuja kuwafungua waliofungwa.
Amen.
Wewe ambaye umekaa miaka mingi ukitaka kuoa vinavurugika, ukitaka kuoa vinaharibika, kimbilia kwa Yesu utapata mke mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bahati mbaya maneno yangu mengi mengi sana. Ukiangalia giza giza lishaanza, lakini na maneno saa 12 dakika. Saa 12 tayari hiyo eh? Natosha. Bwana Yesu asifiwe. Ajikusanyane ulimwengu mzima. Nilikuwa sina jeuri yoyote ila jina la Yesu limenipa jeuri. Na ninasema asante kwa sababu ametimiza neno lake. Mpaka sasa nimesimama nikiwa salama kuhakikisha kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Amen.
Yaani ningekuwa mwenyewe nisingeweza. Yaani ningekuwa mwenyewe ningekuwa na hofu. Na wewe mwenye hofu kimbilia kwa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusogee mbele. Nataka nijue Yesu na nizidi
Kumfahamu
imba nijue lake na wokovu wake kamili. Baba uliyenituma, asante kwa maana umenisimamisha tena. Yuko mmoja unakusudi naye mahali hapa. Asante kwa sababu mkono wako unaenda kumgusa Baba. Naomba usimwache hata mmoja ambaye amepita mbele hapa. Wako watu ambao shida zao hawezi hata kuongea e Baba, lakini nakusihi atakaponyosha mkono ukaione shida yake. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Inamisha kichwa chako chini, fumba macho yako. Wewe ambaye unahitaji Yesu akutembelee, nyosha mkono niombe kwa pamoja na wewe. Ashazi. Nataka kuomba na watu hapa. Na nikiomba nimeomba kwa sababu Yesu amenituma. Ondoa shaka. Hakuna jambo lililo zito kwa Yesu Kristo. Hakuna ugonjwa usiyeponywa kwa Yesu Kristo. Hakuna msiba usioisha kwa Yesu Kristo. Nina uhakika naye, na ndio maana ninaposimama cha kwanza ni kuwatishatisha hao wahuni wahuni wote wanyamanze, kwa sababu nina uhakika na ninayoyasema. Tunapoanza na wachawi wachawi kwanza watupishe, nina uhakika na ninayoyasema. Usiwe na wasiwasi. Yuko mama mmoja alipita pale kanisani akajiunga pale, na wewe umetokea wapi? Ametokea kanisa moja. Nikamwambia kwa nini imekuwaje kule? Asijui nini na nini matatizo, akanieleza kidogo pale. Amekaa kama wiki mbili, ananiambia pastor, mimi nina uvimbe, nimepima nimekuta nina uvimbe gramu 4. Tena uvimbe wenyewe ni wa maji, wameniambia nipasuliwe haraka sana. Uvimbe uko katika sehemu ambayo ni kizazi, sehemu ya mlango wa kizazi. Aha. Kwa hiyo inatakiwa pesa kama 450,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia 450,000 haitoki kwa sababu tunaye Yesu. Anatetemeka, ananiambia kweli? Nikamwambia kweli. Unayo imani kwamba Yesu anaponya? Ninayo imani. Nikamwambia piga magoti. Kamuita mama, tukaanza kuomba naye pale pamoja na aposto. Tumemwombea tukamaliza kumwambia nenda nyumbani, usiwe na wasiwasi, usiripoti popote, wewe ni mzima, lakini uende hospitali tu ukaangalia afya yako inaendeleaje. Amefika nyumbani akalala, asubuhi anaenda akakojoa vitu kama usausaa na vitu kama vinyamanyama hivi. Mchana tena akakojoa hivyo hivyo viusausaa na vinyamanyama hivi. Mume akamwambia usiniletee matatizo, tuende hospitali mara moja. Wameenda wamepima, hana shida, hana uvimbe, kizazi ni shwari.
Amen.
Ni nani aliyetenda?
Yesu.
Nasema nani aliyetenda?
Yesu.
Nasema ni nani aliyetenda?
Niokoa pale msalabani, nami ninakupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninaukataa shetani na kazi zako ndani yangu, magonjwa yako nakataa, huzuni yako nakataa, misiba yako ninakataa. Futa jina langu Bwana Yesu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Tenda muujiza niuone uweza wako. Nataka tuombe hapa. Pastor, bandika mikono. Nisiyemfikia hapa utabandika wewe. Kikufikia ukiweza kusogea sogea nikufikie. Baba yetu na Mungu uliye juu sana, sante kwa sababu unaishi, sante kwa sababu unaweza, sante kwa sababu unatosha. Hakika wewe ni Mungu wa Israeli. Ori abakara mashanda rabasika. Na barianda rabasetere bosaya. Baba, ishara ya injili yangu ni huyu mama. Baba, ishara ya injili uliyotutuma Chasimba ni huyu mama. Baba, ishara ya injili uliyotutuma Chasimba ni huyu mama. Ishara ya injili uliyotutuma Chasimba ni huyu kijana. Ishara ya injili uliyotutuma Chasimba ni kijana huyu. Ishara ya injili uliyotutuma Chasimba ni mama huyu. Kwa moto wa jina la Yesu nawasha moto katika viwanja hivi, nawasha moto katika viwanja hivi. Mapepo na majini popote mlipo, tii mamlaka na kuondoka, tii mamlaka na kuondoka. Achia kitovu, achia mgongo, achia mabega, achia kiuno, achia kichwa, achia fahamu zake, toka kwa jina la Yesu. Nakataa, nakataa kazi zako, nazikataa kazi zako, nazikataa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Rabo shanda rabababa. Hali habari karaba shanda rabosaya. Narejesha ufahamu wake. Ni kweli ni chizi miaka mingi, lakini najua kwamba wewe uliwaponya machizi. Yuko yule ambaye alilala makaburini na kujikata kwa mawe kwa muda mrefu, akakuona unakuja, mapepo yakasema tuna nini nawe mwana wa Mungu, umekuja kutuangamiza kabla ya muhula wetu, na uliyatweka baharini. Nami kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mapepo yaliyomfanya kichaa mtu huyu yakatweswe baharini kwa uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Natakasa kila kiungo, natakasa na kusafisha kwa moto wa Roho Mtakatifu, moto wa damu ya Yesu ukatembee kuanzia kichwani mpaka miguuni. Nguvu za Roho Mtakatifu zikushukie. Natamka mateso yako ikawe ni mwisho.
Kwa jina la Yesu. Toka. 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 Achia. Haya ni moto. Toweka.
Damu ya Yesu inanena mema. Pokea uponyaji leo na wakati huu. Ni majira ya kupokea uzima wako. Ondoa hofu, nenda kale.
Piza.
Kesho asubuhi njoo kwa pasta, mweleze ulichopata kuona.
Piza mwachilie. Umesikia? Toka katika jina la Yesu.
Umekuja mwisho kwa bahati mbaya.
Toka katika jina la Yesu.
Jambo lako la kuombewa,
Piza kwa jina la Yesu. Achia maisha yake.
unapaswa kuendelea kuombewa, sio siku moja.
Achia maisha yake. Achia maisha yake.
Na kwa sababu leo ni mwisho, sina jinsi, lakini kesho asubuhi.
Funguka, achia kwa jina la Yesu. Na kuamuru
Advance TV, Praise and Worship ya Advance TV.